Mawazo mabaya ya kukata tamaa, ya kukatisha tamaa ya kuishi, hayo yote Yesu anameza. Yesu ukimpa nafasi, hayo yote yatasalimu amri, kwa sababu ako na uwezo. Sikiliza, ni nini kimekufanya umekata tamaa? Ni nini kimekufanya umeshindwa utaenda wapi? Ni nini hiki? Ndio maana tumeleta hii habari. Nilipewa na Mungu na mpaka akanipa ujumbe nitakaohubiri kwamba nije Maeta niinue Yesu na watu watapona. Haijalishi unaishi Maeta, haijalishi umetoka wapi, lakini neema ya Mungu imekuleta hapa. Neema ya Mungu imekufanya usimame. Neema ya Mungu imezuia hata mvua. Ndio maana tuko hapa, si kwa nguvu zetu, ni kwa sababu mfalme wa wafalme alikuwa na ajenda na mji wa Maeta, alikuwa na ajenda na mtu mgonjwa hapa, alikuwa na ajenda na familia ambayo imeteseka, alikuwa na ajenda ya boma ambalo limekandamizwa, limeteswa na laana. Tumemleta Yesu kubadilisha historia. Tumemleta Yesu kupata roho ya mtu ambaye imechoka, ambaye imeteseka, ambayo imehuzunika, leo inapewa tabasamu. Yesu akija, lazima tabasamu lipatikane. Huyo ndio Yesu aliye hai. Watu wameinua vitu vyao, lakini havijawasaidia. Yesu aliye na msalaba, Yesu aliye na nguvu. Yesu kwa nini aliinuliwa msalabani? Nataka tuone mambo machache kuhusiana na msalaba. Msalaba si kitu cha kawaida. Hata pamoja tumechonga zingine na kuzipandisha kwenye makaburi, pamoja na kwamba tuna misamba na mikufu ina msalaba, lakini sikiliza msalaba wa Yesu. Kwenye msalaba wa Yesu, Yesu alipowekwa msalabani aliwekwa uchi, akafungiwa tu nguo hapa. Maana yake aliwekwa kuchukua aibu zetu, kuchukua dharau tunazodharaulika. Yesu amebeba aibu za kwenu. Yesu amebeba aibu za nyumba yako. Yesu amebeba aibu za kwenu. Huyu Yesu ametolewa nguo ili kwamba mimi na wewe aibu zote ziondoke. Amezichukua. Neno linasema akawekwa kando ya barabara katika ule mji wa Kalvari ili kila mtu amuone. Nataka niseme hivi, tuko na watoto, tuko na waume, tuko na wanawake, tuko na wazazi ambao wamekuwa kituko, watu wakiwaona wanawacheka kwa sababu wamekuwa aibu. Lakini Yesu jioni ya leo, kwa sababu ya aibu yake alichukua aibu hiyo. Aibu mume wako amebeba vya kutosha, hiyo aibu watoto wako wamebeba vya kutosha, hiyo aibu watoto wako na nyumba yako wamebeba vya kutosha. Yesu amekuja abebe aibu, abebe masikitiko, abebe hizo mashaka, abebe mateso kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Kwenye msalaba aliwekwa taji ya miiba, taji ya miiba. Chochote cha kukutesa mawazo, chochote cha kuumiza mawazo yako, Yesu ameumia kwa niaba yako. Ndio maana badala ya kupewa heshima ya kofia ya heshima, amepewa kofia ya miiba, kofia ya madharau. Alipokuwa na kiu hawakumpa maji, walimpa siki. Maisha yetu kuna maisha makali, kuna watu wako na maisha makali, ni kana kwamba wananyweshwa sumu, ni kana kwamba wananyweshwa vitu vya kuumiza. Lakini Yesu mwana wa Mungu akiwa msalabani akasema, nina kiu, nina kiu. Mwana wa Mungu alipoomba maji akasema ana kiu, walimpa siki, alafu akasema yote yamekwisha. Nimekuja niseme hivi, hata hizo hasira, hizo uchungu, hayo matatizo yaliyokushika kwenye moyo wako, Yesu ameyameza, na alipoyameza akasema imekwisha. Usiungue, usichomeke, usichomeke kifua chako, usichomeke moyo. Wengi mioyo yao inawaka moto, wengi mioyo yao inachemuka, wengi mioyo yao imekaa.